Bwana, niko na MBOTO, shabiki wa Young Africans, licha ya kwamba yeye ni msanii lakini ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Yanga. Bwana kwema,
Mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Hongereni kwanza.
Yaani hongera na kwako pia, kwa sababu hii ni timu ya wananchi na wewe ni sehemu ya wananchi, na ndio maana hata kwenye sensa unaulizwa wewe ni mwananchi au mnyama. Ukisema wewe ni mnyama, basi unawekwa kwenye kundi la punda.
Matokeo hayo ulitarajia kwanza?
Nilikuwa najua kabisa kwamba Simba atafungwa leo na watafungwa kwa sababu ya mdomo walionao, tabia walizonazo. Ateba akasema atashinda, lakini anashindwa kukumbuka kwamba hii ni Tanzania, na unapoizungumzia Tanzania basi unazungumzia hataki kuwa na mdomo mdomo wa kupiga piga kelele. Ateba sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini tu timu aliyokwenda kuichezea itamharibia uvulana wake.
Kwa hiyo maneno yake yaliwapa hasira.
Hayakutupa hasira, ila tunamfundisha tu kwamba ni mchezaji mzuri, aache tu mdomo mdomo, atuachie Wazalamu.
Hata Mayele alikuwa anaongea.
Mayele alikuwa anaongea kwa sababu alikuwa na timu nzuri na bora. Yeye ameenda kule, anaenda kumharibia uvulana wake. Unajua mtu ukishasikia huyu anakuharibia uvulana au usichana wako, ndio hii Ateba anaenda kuharibia uvulana wake.
Mnajisikiaje mara nne mfululizo mnawafunga Simba?
Kwanza mchezaji akishinda mechi moja goli tatu anatoka na ni hat-trick, anapewa mpira atoke nao. Timu inayoshinda mara kombe mara tatu inapewa kombe iondoke nao. Sisi kama Yanga tumewafunga Simba mara nyingi, tunashauri tuwe washauri wao wa kuwabadilisha tu rangi zao zile jezi nyekundu sasa wasitumie, watumie rangi nyingine yoyote, iwe ya kijivu au rangi ya ugoro.
Kwani rangi ndio inawaponza?
Ndio inawaponza, kwa sababu sisi tukikutana na rangi yote nyekundu popote pale huwa tunakuwaga na hasira kuliko kawaida. Yeah.
Unadhani ubora wa Yanga uko sehemu gani zaidi, ni kwenye management ama katika quality ya wachezaji?
Yanga ubora wake uko kwenye kila upande, kuanzia management, coach, benchi lake la ufundi, wachezaji, sisi mashabiki tuko bora zaidi, na wamshukuru sana refa kwa sababu alikuwa sehemu yao, na alikuwa msaada wao mkubwa sana. Wana maisha magumu sana. Yaani refa alikuwa, sisi hatulii na Simba, sisi tunalia na refa kwa sababu refa alikuwa sehemu yao na alikuwa msaada mkubwa sana kwao. Asingekuwa refa Ramadhan Kayoko, basi Simba ingewakuta kitu, na kama amepewa ongo, basi naweza nikatumia muda huu kusema ameifanya kihalali. Hawawezi kwenda kumlaumu kuambia hakutenda. Alitenda kwa sababu kipa alikuwa anajiangusha sana, kadi za njano alikuwa anatoa nyingi bila sababu za msingi. Yaani kuna muda mpaka unatamani kukufuru kwamba kwa nini anakufa mtu muhimu, wanabakia watu fulani.
Unamaanisha nini bwana?
Ndio nasema hivyo. Kuna muda yani unaona, yani nikwambie kabisa huu mpira unaua ujue. Kuna muda tunakufuru Mungu, tunasema kwamba kwa nini wanakufa watu fulani muhimu, wanabakia watu ambao si muhimu.
Kwa sababu ya mpira.
Mpira tu, kwa sababu ichezeshwe mpira kwa haki. Chezesha. Ramadhan Kayoko ni refa mzuri sana, ni mdogo wangu kabisa wa mtaani. Ni refa mzuri, ana umri mdogo, ana sifa zote sana. Sawa, yeye risasi bado ana mapungufu haya. Mimi kidogo Alagija kwa mbali kidogo huwa ana nafuu nafuu, lakini sana wanazidiwa na Jonisia Lukia. Jonisia Lukia anachezeshaga mpira vizuri kabisa mpaka unajisikia raha. Ukikoroma namna gani? Ramadhani Kayoko sasa hivi kabakisha macho tu kuyatoa kwa nguvu namna hii.
Amepunguza, lakini leo
amefanya tu macho yako vile vile. Anatusumbua sana, ni mdogo wangu lakini ananiangusha sana. Ananiangusha sana. Anashindwa kuchezesha mpira kwa haki. Chezesha haki, fuata sheria. Yeah,
Mmepata matokeo leo hii, mnaendelea kuwaacha nyuma Simba kwa alama, lakini pia huu ni msimu wa 4 na mmeanza kuonesha dalili nzuri, ni kama pia mnaweza mkalichukua la 4.
Sisi nafikiri ukumbuke pia anayeongoza ligi ana pointi ngapi?
16.
16. Anafuatiwa na nani?
Anafuatiwa na Fountain.
Fountain Gate. Ana pointi ngapi?
13.
Anafuatiwa na nani? Simba. Ana pointi ngapi? 13. Yanga bado ana mchezo mmoja mkononi. Uone Yanga tulivyo bora. Tuko bora kuanzia Engineer Hersi, mdhamini au mfadhili wa timu, mashabiki tupo wenye akili timamu, wachezaji wenye akili timamu, tuna kila sifa, kila kigezo, acha mchezo. Ohoho! Eh bwana we.
Ila mnawaonea sana Simba.
Simba wanaonewa kwa sababu hawana adabu. Wanakaa tu wanapiga piga kelele. Kuna mmoja, oh, sisi tushamfunga fulani, sasa hivi hatufanyi hiki na hiki. Nina video zao, nina video ya Ahmed Ally, sijui nina nani, sijui eti si tunamfunga Mamelodi Sundowns. Wewe nani? Na sio Simba tu, wale ni paka waliochangamka. Yeah.
Hii mvua haijawatisha?
Sisi huwa hatuogopi. Kwanza tulifurahia kwa sababu mechi yao wakachelewesha muda, wamelogaloga humu. Ile mvua ilipoanza tu tukashukuru Mungu, tukasema mvua, Mungu ukubwa wake anakuja kufuta yale machafu yote ambayo yamewekwa na hawa wapumbavu. Kwa hivyo achana na hawa wapuuzi, kitawakuta sana kitu na watafungwa sana. Tunasubiri siku nyingine tena wakiona mvua washangilie. Mimi nataka tuione mvua mara nyingine. Nyang'au.
Novemba 5 ilinyesha wiki nzima.
Yaani inyeshe mwaka sasa mpaka kufikia hiyo siku yao hiyo. Si wana siku yao? Na wao si ndio wekundu wa Msimbazi? Wana siku yao ujue, kwa sababu ya wao ni wekundu. Unalo picha? Kama una D moja huwezi kuelewa. Wana siku yao wale. Ndio maana utasikia wao siku yetu hiyo. Si unaona mvua hiyo? Wana siku yao wale, ndio maana wanaitwa wekundu wa Msimbazi. Wekundu. Wekundu wa Msimbazi.
Bwana Mboto, nikushukuru.
Asante sana. Bwana Yesu awalaze Simba mahala pema peponi.